But Mr. President, what I want you to ask yourself is this. Mbona watu wanakupiga na kiatu? Instead ukae kwa ofisi like Mwai Kibaki did. Wewe uko juu ya gari 24/7 ukitendea watu vitendawili, tumetenga, tumefanya, na kuna kitu ambayo umefanya.
Ladies and gentlemen, please make some noise for
Spicy TV Kenya.
Okay, thank you the Fourth Estate. Nimesikiza bwana speaker venye ameongea and he has really spoken the good words. But the problem with our country is one. The leaders of this country must ask themselves where did they go wrong? Oh. Where did they go wrong? Why am I saying this? If you saw yesterday but one, the MP of Kasipul Kabondo was killed. And the ordinary Kenyans were celebrating. Why? Because of the rogue and bad leadership we have in our country. The other time, Mr. Chebukati died. Tulisema hata achimbiwe kaburi ya 60 feet, aende kabisa chini. Then come to nani's child, Madam wa Dagoretti, mtoto wake akakufa, watu wakacelebrate. Why? Because we have bad leaders, wale ambaye hawaangalii mwananchi wa kawaida. Tunasema president venye alipigwa na kiatu, hiyo si mzuri, sababu hata kama tunadharau the person ambaye ana occupy the office, inafaa tuheshimu the office. But Mr. President, what I want you to ask yourself is this. Mbona watu wanakupiga na kiatu? Instead ukae kwa ofisi like Mwai Kibaki did. Wewe uko juu ya gari 24/7 ukitendea watu vitendawili, tumetenga, tumefanya, na kuna kitu ambayo umefanya. This is why Kenyans wamechoka na nyinyi, na hata unapata wananchi wanasema hivi, hiyo kifo ya mmoja inafaa mwingine pia aende, na waende na waende na waende karibu wote. And I thank Senator of Nairobi. Yesterday aliongea maneno ya hii maneno ya venye raia wanafurahia kifo zao, raia wanafurahia venye wanapigwa, na alieleza vizuri ya kwamba most leaders of Kenya ni corrupt, wamependa tumbo yao, they don't care about mwananchi wa kawaida. And I want to tell Mr. President and the so-called leaders ya kwamba we as Kenyans, anything bad ambayo itawahappenia, we will celebrate. Why? Sababu hamwezi kutupandishia ushuru kila siku, badala mpeane, mufanye na pesa zetu, ushuru zetu kazi vizuri, mnaziiba. Ingine mnachukua 20 million, mara 10 million, mara what, mnapeleka kwa kanisa, na kanisa tunapeleka sadaka each and every Sunday. Pastor anafanyia kazi gani? Then unaenda unamuongezea almost 20 million. Hii 20 million ukichukua uende ujenge nayo shule pale kwenyu, which even you know yourself that even your constituency bado iko na mashule ambayo iko na matope. Kenya tunaelekea wapi? We must change this country. And if we want to change this country, the top leader from President William Samoei Ruto to MCAs, lazima waende nyumbani. Tuchague watu fresh, wale ambaye wataangalia huyu mwananchi amekula, ako na kazi, si kuchukua pesa zetu kwenda kujenga nazo ma malls outside the country. Vile spika amesema, wakati wa Kibaki, wakati wa Moi, watu walikuwa wanaiba pesa na bado wanarudi wanafanya nayo wapi? Maendeleo kwa hii nchi. Right now unapata mwingine anashikwa na millions of money kwa airport, na si airport yetu, airport ya nje. Inamaanisha nini? Kenya saa hii tuko na wezi, we don't have leaders, we have thieves. We have thieves, we don't have leaders. And this is why Kenyans are hungry with you leaders, the so-called leaders. We are hungry. And coming 2026, because we don't know about 2027, 2026 is the election period. We will send you home. Start from William Samoei Arap Kipchir Ruto. Nao vigaragozi wake wote waende nyumbani. Maneno ingine ambayo niko nayo ni maneno ya Dr. Oburu Oginga. Oburu Oginga, you have to tell us, how long will you be senator in this country? You call yourself a youth leader while you are 90 something years. What about us? Tutachukua uongozi lini? Kama sisi vijana wadogo ambaye tuko 20s, 30s, sasa si tutaitwa nini? Tutaitwa watoto bado wananyonya? Eh? We know you are the only orphan in this country, but hiyo orphan yako imetosha sasa. You are supposed to go home na utulie na tuvitukuu twako, because we know Jaoko has children and grandchildren. So you are supposed to go home and relax. Kula pesa zako, because I know even pesa za Jaramogi hamjakula mkamaliza, bado mnatafuta. So kutuambia ya kwamba Wajaluo wako kwa broad-based government, that is a lie. Don't lie to Kenyans. Maneno ya kutuambia tuko kwa broad base, na hiyo broad base inasaidia watoto wako, watoto wa ndugu yako na masista wako tupu. Sisi watoto wetu wataajiriwa lini? Ama mimi mwenyewe nitaajiriwa lini? Kama mtoto wako Jaoko ndio advisor, wewe ni senator, msichana wa Raila ni chairperson kwa parastatal, mwingine ni MP, kijana yako mdogo ni waziri pale Siaya County. Wale watu wa Siaya wataajiriwa lini kama a one family na sister yako bado ni women rep? Nilikuwa nasahau sister yake bado ni women rep. Kuna mwingine ni MP bado, eh? Sasa wewe utuambie, kama only one family leaders wametoka more than 10, je, sisi tutakuwa leaders lini? Na wewe ndio unajiita Gen Z, unajiita millennial, unajiita the only orphan in Kenya, unajiita ai. Dr. Oburu Oginga, usituchezee. Mr. Senior Counsel akiongea, anaongea on behalf of those people who are killed by this regime. Hii regime imeua watu wetu wengi sana. Nakumbuka Siaya County mkienda mazishi, in fact you are one of the leaders ambayo walikemea Ruto zaidi kama 20 People walikuwa wamelewa hapo chini na majeneza zao. It was 24 mkilia, then sasa unatuambia eti yo serikali ni mzuri. Mulipe hao watu ambaye mlienda kuzika kwanza, na Ruto alipe maGen Zs wote ambaye waliuliwa hapa, na walipe pia wale watu wa Sufuria Movement wote, ndiye tutajua ya kwamba mnatetea mwananchi wa kawaida. Lakini kama bado hamtakuwa mmelipa hao watu, tutajua bado mnatetea tumbo yenyu, na tumbo yenyu saa hii imetosha. Na kama bado mnataka kutetea tumbo yenyu, mtaenda kutetea nyumbani. Hatutaki kujua ni nani atakuwa rais in coming election, but what we know, you Dr. Oburu Oginga and your sycophants like Peter Kaluma and others, plus William Samoei Ruto and his followers, you will go home mapema na asubuhi. We don't care. We are tired kuchezewa kila wakati, tunachezewa huku na huku, left, right, center. Pesa zetu ndio mnatuibia, then uchumi mnainua kila siku. Hatutaki hiyo mchezo, hiyo mchezo imetosha. Kenya saa hii inabadilika. Kenya si ile Kenya ya 207, Kenya si Kenya ya 2013 na Kenya si ya 2022. Saa hii tuko 2025 na kila siku vitu zina change, na kufikia next year itakuwa imechange zaidi, na hatutaki mchezo. Kaluma, unajiita Opondo Kaluma, jana na juzi naona unajifanya unalia eti mwenzenyu ameuliwa.